Kodi. Je, wananchi wanauelewa juu ya elimu ama umuhimu wa kulipa kodi? Tukasema tutakuwa na mtaalamu hapa, lakini mbali na kuwa na mtaalamu tutakuwa na mshirika ambaye anafahamu ama anajua na kutoka kwenye mamlaka husika, kwa sababu sisi twenzetu sokoni kazi yetu kubwa ni kumfanya huyu mfanyabiashara, lakini pia kumfanya mnunuaji naye pia afahamu umuhimu wa baadhi ya mambo, na ndio maana hapa tukaja na CPA Paul Walalaze.
Ndio. Mm. Mm.
Huyu ni meneja elimu kwa mlipa kodi kutoka mamlaka husika, yani TRA.
Hey.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, moja ya vitu ambavyo tumekuja kuviona sasa hivi na tunashukuru, yani moja ya juhudi kubwa ambayo mnaifanya ni raia ama wananchi kuwa na elimu thabiti juu ya ulipaji wa kodi.
Mm. Mm.
Kodi.
Sasa tunatamani tufahamu, je, ama mambo muhimu ya kuzingatia ambayo yanakuwa na ni kama sehemu ya kumpatia elimu huyu mwananchi ama mfanyabiashara ambaye leo anataka kuanzisha biashara yake.
Mm.
Mambo muhimu ya kuzingatia kuhusu kodi kwa mtu anayeanza biashara.
Asante sana Bwana Kani na wengine wote ambao mko hapa studio, Bwana Adili, dada
Yeah.
Yes.
Amina, kwa ajili ya makaribisho yenu katika kipindi hiki cha leo cha Sokoni. Twende sokoni.
Naam, karibu sana.
Kiamini kwamba wengi wanatufuatilia na
Naam.
Ndio.
kipekee tuwashukuru sana sababu wote hawa wanaotufuatilia ni walipa kodi.
Yes.
Ukishasema wafanyabiashara ni sehemu ya walipa kodi.
Yes.
Walipa kodi wamegawanyika katika makundi mbalimbali. Kuna wanaolipa kodi za forodha, kuna
Ndio.
Yes.
wanaolipa kodi za ndani, kuna wanaolipa kodi kutokana na ajira, na ndio maana tukasema kwa sababu duniani kuna vitu viwili ambao hauwezi kuviepuka.
Mm.
Cha kwanza ni kulipa kodi. Bwana Adili, shati lako zuri sana hilo hapo.
Ah.
Hata kama hujawahi kuwa na tini, lakini
Ah.
Mm.
wakati unalinunua hilo shati ndani yake kuna nini?
Mm.
Kuna kodi.
Kodi.
Asubuhi umepata kifungua kinywa.
Yes.
Ndio.
Ninachoamini kwamba yule ng'ombe hujamfuga wewe. Amefugwa na wengine mpaka akaja pale tukapata ile supu nini. Kuna series ya kodi mpaka tukapata ile nini, ile final product ambayo tumeenda kuiconsume kama sehemu. Kwa tunalipa kodi mpaka ile. Cha pili ni kifo. Kila mmoja atapitia hizo njia.
Kifo.
Simply tuko hai ni lazima tulipe kodi.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu mbalimbali muhimu ambavyo vya kuzingatia kwa mtu ambaye anaanza biashara.
Yes.
Mm.
Kabisa. Nijue ukishasema biashara ni lazima mtu huyo ajue biashara ni nini.
Yes.
Ukishajua ujue kuna ile biashara unaotafsiri wewe kule mtaani, lakini kuna biashara kama tafsiri za sheria za kikodi vinavyosema.
Mm.
Ushazoea kule kwa ile lugha tu kirahisi ya kule mtaani, biashara ni kununua na kuuza kwa faida.
Na kuuza. Mm.
Hiyo ni biashara. Kama sehemu nyingine hauzi kwa faida, wewe unatoa huduma.
Yes.
Mm.
Kwa kitu cha shilingi moja utakiuza kwa shilingi moja. Lakini leo sababu tuko sokoni, tuna vitu sita ambavyo ni vyema watu wakavifahamu.
Yes. Now.
Ndio.
Mimi kama nataka kuingia katika biashara sitaki kusumbuana na mamlaka husika, nikimaanisha mamlaka ya mapato.
Yes.
Mm.
Kuna vitu kama sita. Cha kwanza kwa kuvitaja tu. Cha kwanza ni lazima uhakikishe kwamba biashara yako imesajiliwa. Na ndio maana si katika kusajili nikiwa shuleni mtanipa kitambulisho ambacho kitanitambulisha mimi kama mwanafunzi. Nikienda nikiwa dereva tutakupa leseni ya udereva.
Yes.
Lakini mimi kama mlipa kodi natakiwa nipewe namba utambulisho wa mlipa kodi ambao tunaita nini?
Yes.
Ni tini.
Tini.
Wengine wanasema tini namba,
Mm.
Yes.
lakini tini namba unarudia ile kule ni taxpayer identification number.
Ni ya mwisho. Mm.
Hatuwezi kurudia ile shule ya sekondari ya Makongo sekondari.
Yeah.
Cha pili, hizo tini zimegawanyika katika makundi mawili. Kuna tini ambayo ni ya biashara na nyingine ambayo si ya biashara.
Yes. Ya biashara.
Tukasema kwa Mtanzania yote ambaye ana zaidi ya miaka 18 ni lazima kuwa na namba utambulisho wa mlipa kodi, yani tini. Na hizo tini, kuna hiyo tini ambayo ni ya biashara, nyingine ambayo si ya biashara.
Ya biashara.
Ile ambayo si ya biashara kila mmoja anatakiwa angalau awe nayo. Sababu kuna sehemu moja au nyingine utakuja kuitumia tu huko mbeleni huko baadaye.
Mm.
Na hii tini, ndugu mtangazaji, tunaitoa bure kabisa. Na zamani zile ilikuwa mfano kama lese mtu yuko kule Lushoto, kupata tini mpaka asafiri mpaka Tanga mjini. Lakini sasa hivi tini unaweza kuipata kwa kutumia namba yako ya NIDA, ukaingia tu kwenye tovuti ya mamlaka ya mapato ambayo ni www.tra.go.tz, unaenda kujisevia pale.
Pale. Na jana mfumo umeenda hewani. Mfumo wetu wa iDRAS, kwa kila kitu kimerahisishwa pale.
Oh, yes.
Jambo la pili ni kuwasilisha makadirio ya kodi au uwasilishaji wa return. Nikishakuwa katika biashara ni lazima nifanye makadirio ya kodi. Na ndio maana katika sheria ya kodi nasema kwamba wengi wetu wafanya biashara, mwaka wetu wa biashara unaanza Januari mosi unaishia tarehe 31 mwezi wa 12. Sheria ya kodi ya mapato au sheria ya usimamizi wa kodi inakwambia ndani ya siku 90, yani kuanzia ninapoanza biashara, inatakiwa niwe nishawasilisha makadirio yangu. Makadirio maana yake ni nini? Maoteo au makisio yangu kwamba mwaka huu wa biashara nitatengeneza mauzo ya shilingi milioni 100, nitatengeneza mauzo ya shilingi 0.
Yeah.
Mwingine anasajili tu biashara sio kwa ajili ya kufanya, ni kwa ajili ya intention kwamba baadaye nije kufanya nini? Biashara.
Biashara.
Inaruhusiwa kabisa kwamba inaruhusiwa.
Hiyo kumbe inaruhusiwa?
Ndio maana hata wanafunzi wengi wa vyuo, siku moja nilikuwa na vijana kwenye hoteli moja hivi tunawafundisha.
Yes.
Tunasema kwamba vijana wanasema tumesajili biashara, tunasubiri kujipata. Sasa katika kujipata wanasahau ile ya kwanza.
Okay.
Kumbuka tukasema kwamba jambo la kwanza ni usajili, ameshajisajili.
Au si
Jambo la pili nasema kwamba uwasilishaji wa nini? Wa makadirio au ritani za kodi.
wa makadirio.
Sasa katika ile kuwasilisha, baada ya kupata zile tini amesajili kampuni. Baada ya kupata tini ya kampuni wakabaki kule nyumbani. Siku walipojipata kuja TRA wakaambiwa mnadaiwa faini za kutowasilisha nini? Return. Kwa hiyo jambo la pili, ukiwa katika biashara hiyo, hakikisha umewasilisha return zako au makadirio ya kodi kwa wakati.
Return.
Kama ni makadirio ni ndani ya siku 90, maana yake miezi mitatu. Kama tayari niko kwenye biashara, maana yake Januari mosi mpaka tarehe 31 mwezi wa 3 ni vipindi vya makadirio. Baada ya kupata makadirio, kama nilivyosema, makadirio maana yake ni maoteo au makisio yangu kwa mwaka husika.
Okay.
Husika.
Nishafanya makadirio yangu ya kodi, nikaambiwa mauzo yangu yanaanzia 0 mpaka milioni 4. Sasa sheria ya kodi inakwambia mtu kama huyo tunatakiwa tumweke kwenye incubation, kwenye uatamizi, anapewa makadirio ya 0.
Okay.
Umeona? Kwa maana yake huyu ni muuzaji, ni mfanyabiashara yule mdogo kabisa.
Yes.
Huyu tunamweka kwenye nini? Kwenye incubation au kwenye nini? Kwenye uatamizi.
Okay.
Mauzo atakapokuwa kuanzia milioni 4 kwa mwaka mzima, milioni 4 mpaka milioni 7, huyu kodi yake ni 100,000. Na hiyo 100,000 unailipa kwa installment, kwa awamu.
Yeah.
25,000 25,000 kila miezi mingapi? Mitatu. Ikiwa kubwa milioni 7 mpaka 11, 260,000 na 250,000. Ikiwa ambayo ni 62,500 kwa miezi mitatu. Ikiongezeka ikifika milioni 11, tunasema wewe ushaanza kuwa mkubwa, angalau anza kufanya matumizi ya mashine za kielektroniki za EFD uweze kujikadiria wewe mwenyewe, self assessment.
Okay.
Kwa hiyo sasa, kwa nini useme kujikadiria? Ni kweli ni mfanyabiashara mdogo akija, lakini ana uwezo asema mauzo yangu kwa mwaka ni milioni 50. Kodi inaniambia ni asilimia 3.5 ya yale mauzo. Kwa hiyo unatoka nyumbani unajua kabisa kwamba kodi yangu ni kiasi hiki. Na ndio maana sasa hivi ukiangalia migogoro kati ya TRA na wafanyabiashara imepungua pakubwa, sababu watu wanajua yani zile kudetermine kabisa kwamba kujua kabisa kwamba kodi yangu itakuwa ni kiasi hiki.
Yes.
Tofauti na ile zamani unikiamka tu nikienda TRA kufanya makadirio, watu wasema nitapigwa za uso, nitafanya nini, lakini sasa hivi angalau nataka nikulipia bajaji, nataka nikulipia guta, kodi yangu ni kiasi hii, inajulikana.
Okay.
Kwa hiyo ni la pili. La tatu ni kulipa kodi kwa wakati. Ushapata yale makadirio, kodi yangu nishaijua, nalipa kodi kwa kodi zinalipwa kwa awamu, kodi zinalipwa kwa wakati. Let's say kama mimi alishajua kodi yangu,
Ndio.
Yes.
maana yake kabla tarehe 31 mwezi wa 3 nishalipa kodi ya awamu ya ngapi?
Ya
Ya
Ya kwanza.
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 Tarehe 30 mwezi wa 6, hapo kabla tarehe 30 mwezi wa 6 awamu ya pili. The same due date ya mwezi wa awamu ya tatu mwezi wa 9, mwezi wa 12.
Ya pili.
Na ukiangalia mwaka jana mwezi wa 12 tulikuwa na makusanyo makubwa sana. Sababu moja wapo sababu ni kipindi watu wanamaliza awamu zao za mwaka wa kalenda, mwaka wao wa biashara. Wafanya biashara wengi wanaenda wao na mwaka ule wa kuanzia Januari mosi mpaka tarehe 31 mwezi wa 12. Jambo la nne ni utunzaji wa kumbukumbu za biashara.
Yes.
Wewe ushakuwa ushalipa kodi, ushafanya nini, tunza kumbukumbu zako. Na nasema ndo leo tuko sokoni.
Yes.
Asema mali bila daftari hupotea
Kupotea
Bila.
bila habari.
bila habari.
Kwa maana yake mimi dokumenti zangu za pango, dokumenti zangu ziweke vizuri, za manunuzi ziweke vizuri.
Yes.
Jambo la tano ni matumizi sahihi ya mifumo. Zamani tulikuwa tunasema matumizi sahihi ya mashine za EFD.
Yes.
Lakini sasa hivi receipt za EFD unaweza ukatoa hata kwa kutumia nini?
Simu.
Simu yako.
Simu tu.
Unaweza kutumia kwa kutumia mifumo yako. Nasema matumizi sahihi ya mifumo ya kielektroniki ya nini, ya kutolea risiti au ya kutunza kumbukumbu au mifumo ya kodi. Kama sasa hivi tuna hiyo ADAS ambayo ni Integrated Domestic Administration System, ambayo ni mfumo wa jumuishi wa usimamizi wa kodi za ndani. Jambo la mwisho ni ushirikiano na mawasiliano na mamlaka ya mapato. Let's say Bwana Adil, biashara yako labda iko kule Same.
Ndio.
Ukakua ukaongezeka, nikafungua branch Tabata.
Yes.
Toa taarifa kwenye mamlaka husika. Umeona?
Okay.
Tukupe tini ya tawi, tunaita branch tini. Hiyo tini inatolewa bure kabisa. Au inawezekana biashara yangu nilikuwa na guta tatu.
Yes.
Guta moja limepata ajali kwa bahati mbaya. Toa taarifa TRA wapunguze nini? Makadirio.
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 Au inawezekana biashara yangu hii nilikuwa na mauzo yalikuwa ni makubwa, biashara yangu imeshuka. Toa taarifa TRA kwa ajili ya kuamend nini? Downward.
Yeah.
Biashara yako ilikuwa ni kadogo. Sasa hivi biashara kumbuka imekuwa, toa taarifa.
Imekuwa.
Najua hapo ndio maana tunaweka elimu sana.
Okay.
Yeah.
Kukiwa na changes kama hizo, wasiliana na mamlaka ya mapato Tanzania. Zamani ilikuwa ni lazima kuandika barua. Lakini kwa mfumo ambao umeenda hewani jana wa IDRAS, unaingia kwenye mfumo, unatoa taarifa zako kwa kupitia nini?
Sasa hivi yes.
Mfumo tumeenda kidigitali zaidi.
Zaidi. Na kwa mfano mimi sasa nina biashara yangu au mimi nafanya biashara ambayo mtu anaifanya Dar es Salaam.
Ndio.
Biashara hiyo hiyo inafanyika Njombe huko.
Yes.
Makadirio ya kodi yanaendaje au mnakadiriaje kodi? Biashara ni ile ile Dar es Salaam na Njombe.
Sehemu ya makadirio ya kodi ni moja.
Ndio.
Let's say sitataja majina.
Bila.
Kuna vituo vya mafuta.
Ndio.
Unakiona Dar es Salaam, unakiona Tandale, unakiona Njombe, unakiona sehemu ya kulipa kodi ni
Yes.
Moja.
Moja.
moja. Kwa makadirio yako ya kodi unaweka sehemu hii moja.
Moja.
Ile kule pakiongezeka na kodi na yenyewe. Ndio maana kwa sisi wenzetu hao wanaoangaza, wanaotupa mwanga, wana nani yao moja wanaita luku.
Okay.
Lipia umeme kadiri utumiavyo.
Yes.
TRA sisi tuna pay as you earn.
And pay.
That's
Lipa kutokana na nini? Na
Unalopata.
unachopata.
unachokipata. Kwa hata wafanyabiashara, kuna siku moja watu wakasema kipindi cha mwaka 2015 kidogo mawasiliano yetu na mahusiano na wafanyabiashara kwa hajatulia vizuri. Ikatokea purukushani, watu wakafunga biashara, tumeongezewa kodi. Sasa unamfuata mtu, ehe, ya kwako umeongezewa kiasi gani?